Na uchunguzi wa maiti ya watu sita waliofariki kwenye ajali ya ndege ya Mosop kaunti ya Nandi umeonyesha kwamba walifariki kutokana na majeraha na kuvunjika sehemu tofauti za mwili. Mpasuaji mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor amesema kwamba miili hiyo pia ilikuwa na ishara kubwa ya kuchomeka. Haya yanajiri huku viongozi na wanasiasa mbalimbali wakiendelea kufika nyumbani kwa marehemu mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno eneo la Karen kutoa pole. Akiwaongoza wabunge, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameomboleza kifo cha marehemu Ng'eno akisema kwamba bunge limempoteza kiongozi ambaye mchango wake bungeni utakumbukwa kwa muda mrefu.
Johana was a very gifted member of parliament, never speaking out of turn, never offending the standing orders of the House, and constantly consulting where he needed to consult to make rational decisions. As a House of Parliament, as a country, and his constituents, and above all his family, we have lost heavily. And we send our condolences to the people of Kenya.